Ndugu yako atakupitia hapa.
Yule
Au atatuma mtu.
ah, yupo yupo ananingoja.
Ah, okay.
Mhm. Unapenda kuangalia kupitia nani simu?
Mm.
Sasa kuna mtu alikupigia hapa akakwambia naongea kutoka Ujerumani, ushaongea naye?
Mm.
Anahitaji dawa naye.
Ulaya na soko kubwa sana kuliko Afrika.
Mm.
Mm.
Ujerumani unamtumia.
Ye, tunatuma nchi zote hizi, Sweden, wapi, nchi nyingi sana wanaagiza dawa. Sasa bwana, mimi na wewe tena ni ule mwezi baada ya mwezi, miezi mitatu, lakini ushauri wangu ni ule ule nilokupa, tumia dawa mara moja,
Mm. Kutumia
dawa yetu mara moja.
mara moja.
Naona hii mara ya pili, mara ya kwanza tumepima negative, tumekupa tena hivi negative. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukanunua kipimo ukaenda nacho huko, ukaenda hospitali yako pale ukazungumza nao vizuri tu, ukapima
Kwa hiyo nipate dawa tena dozi moja ninywe.
mara moja.
Mara moja.
Hunywi kama mgonjwa, unakunywa kama sisi, kwa sababu umekaa muda mrefu, miaka mingi, tumia kuendelea kuisafisha tu damu ikawa iwe vizuri.
Mm. Mm. Dawa. Mm. Niwe naitumiaje kwa mfano?
Mara moja, saa 1, saa 2, saa 3 basi
Saa 1, saa 2, saa 3.
mpaka kesho tena saa 2, saa 3 hivi.
Mm.
Usinywe kama mgonjwa.
Hiyo hiyo 4A9 au 4A5.
Yote 4A9 Chamin T 4A9 45.
Mm.
Saa 12 unakunywa maji, saa 1 Chamin T, saa 2 4A9, saa 3 45 mpaka kesho.
Mm. Mm.
Mara moja siku muda mwezi mmoja
Mm. Mwezi mmoja. Mwezi mmoja zinakuwa zile chupa kama ngapi?
vile vile dozi inavyokuwa.
Vile vile tano, vile vile tano. Umesema mtu nimwambie dozi, amesema 230,000. Lakini ile ilikuwa 280,000.
Ndio bei yake.
Nikajua labda imepungua 230,000. Hapana, bei yake ndio hiyo.